Tueleze sasa Mungu alichokufanyia na wewe pia. Maana huyu alivutiwa sana na ushuhuda wa yule baba pamoja na mwanaye alimueleza kuja, lakini pia akaona kuna mtu alikuwa anasumbuka muda mrefu, walikuwa wanamsikia mara nyingi akipiga kelele usiku.
Mimi
Nafikiri alikuja kama na mwezi, kama mwezi mmoja tulikuwa naye kama wiki, alikuja na mke wake, baba mmoja mweusi.
Tulikaa naye
Mnamkumbuka vizuri eh? Yule mnaishi naye jirani.
karibu kabisa tu.
Alikuwa anafanyaje usiku?
Alikuwa anapiga kelele,
Alikuwa anapiga sana kelele.
anaumwa.
Na kwa sasa hivi hamkumsikia akipiga kelele usiku.
Hatukumsikia, sijui kama anapiga kelele huko nyumbani kwao.
Mungu amemponya. Kwamba zile sauti hazifiki kwenu mlipo sasa.
Hazifiki.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, hebu tueleze sasa na wewe Mungu alivyokuwa mwaminifu kwako, maana ulikuwa una hali mbaya sana wakati umefika, na sasa Mungu amekusaidia unaendelea vizuri.
Mimi nilikuwa naumwa muda mrefu, kiuno kilikuwa kinaniuma sana muda mrefu, yani huu mwaka huu wa nne. Mwaka wa kwanza ilianza kidogo kidogo tu, nikadhani kazi ninazofanya. Mwaka wa pili ndio kiuno kinasogea kinasogea. Mwaka wa pili huo. Mwaka wa tatu tukapanga kufunga ndoa na mme wangu. Baada ya kufunga ndoa, kuamkia ndoa, jioni sasa tunaenda kwenye mafundisho ya ndoa. Baada ya kurudi njiani, mguu huu ukauma sana. Baada ya kuuma sana, kufika nyumbani, yani hali sio nzuri kwa mguu unavyouma. Ndio nilifika saa 11 nikaenda saluni huko, hivyo hivyo tu mguu unauma. Baada ya kurudi tukavaa tukaenda kanisani, mguu siuoni unauma, naona tu amani kama kawaida. Baada ya kurudi, sherehe ile imefanyika tayari, imeisha, tukalala. Asubuhi tunaandaa kwenda kanisani, tunaweka maji, nimeweka maji uwani kuoga. Kuvua nguo tu nikaona chale hapa kwenye mbavu hapa nimechanjwa.
Mume wako anaitwa nani?
Richard Joktan.
Maana yake kuna mtu alikuwa anamtaka Richard, ndio maana alikuweka chale wewe ili wewe usiinuke, yeye achukuliwe na Richard.
Ndio nikasema hivi, nikamuita mme wangu, angalia chale nimechanjwa hapa. Chale hizi ndio mguu ule ulikuwa unauma jana. Ndio ukaiacha hivyo hivyo. Ndio nikasema hivi, kwanza mguu uliokuwa unauma ule, nikasema hivi, jamani, ndoa hii kweli itafanyika? Lakini kama nimechukua mme wa mtu haifanyiki, lakini kama mme wa kwangu inafanyika. Nikamtupia Mungu hivyo hivyo nilivyosema maneno hayo. Ndio ndoa ile ikafanyeje? Ikafanyika. Baada sasa ya kufunga ndoa, ndio sasa kiuno kinasonga mbele. Nikatembea huko na huko hola, nikaenda kwa waganga hospitali, nafuu hamna, ndio kiuno kinasonga mbele kabisa. Mwaka jana sikulima, mwaka huu sikulima, nipo nyumbani tu napumzika. Nikisonga ugali mchana, jioni wanasonga watoto, baba yao anasonga, wakati mwingine
Kwa hiyo hujalima mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana na mwaka huu hujalima.
sijalima.
Sasa tunataka ukienda ukamlimie Richard yale chakula kwa wingi kabisa.
Sawa. Ndio nikafika hapa kwenye maombi, ndio nikafanya huduma pambio tu kuimba pale, ndio nikaanguka nikapiga kelele hapa.
Yes, makofi, makofi kwa Bwana Yesu.
Baada ya kupiga kelele nikajisikia mwili umechoka, miguu imechoka, mikono imechoka. Alafu nilikuwa nasikia Kuna kitu kinatembea hapa kiunoni mpaka mguuni huko. Ndio hayo hayo tu.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu sasa nimepona, naendelea vizuri.
Makofi, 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 makofi. Wamama, unajua wamama ukichelewa mimi nitapiga kigelegele. Yes, namna hiyo. Wamama lazima mtumie kipawa bwana. Wazungu kigelegele hawawezi. Lazima mjivunie kigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa Mungu amekufungua, unaendelea vizuri.
Si jambo.
Amen, amen, amen. Amen. Basi nenda tukakae.